Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza yale ambayo ametuamrisha Mola wetu na kuacha yale ambayo Allahu subhanahu ametukataza. Tusije tukawa kama wale ambao yatasaaluna anhumul mu'minun, wataulizana kuhusiana na watu hao waumini huko peponi, watu wenyewe almujrimin, wataulizana kuhusiana na wao na kuwatupia suala, ma salakakum fi saqar, kipi kilichosababisha nyinyi kuingia motoni? Katika maneno walojibu, kunna nakhudhu ma'al khaidin, tulikuwa hatujali kabisa mambo ya Allahu subhanahu wa ta'ala, tunafanya upuuzi, tunacheza, tunakataa haki kabisa. Kwa hivyo tusije tukawa katika watu hao, wa na'udhu billahi min dhalik. Leo tutaanza kuingia katika sura Al-Qiyama, sura inayozungumzia kisimamo ambacho watasimama viumbe wanadamu mbele ya Mola wao kwa ajili ya malipo maalum. Ni mkutano mkubwa mno huo, tangu baba yetu Adam mpaka binadamu ambao watakamalizika na ulimwengu huu. Kutawekwa mkutano maalum na Allahu kwa kila mmoja alipwe kwa kile ambacho amekifanya. Sura hii inazungumzia mambo hayo, habari nzito siku ya Kiyama. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Qala Allahu ta'ala, la uqsimu biyaumil qiyama, mimi naapa kwa siku ambayo watasimamishwa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Anaiapia Mwenyezi Mungu yaumal qiyamati, siku ya kiyama, siku ya kisimamo. Kwa nini Mwenyezi Mungu aiapie siku hii ya kiyama? Ameiapia Mwenyezi Mungu siku hii liithbati almiadi, kwa kuthibitisha miadi ya wale ambao wamekataa kwamba siku hiyo itakuwa haiko. Waraddi, na Mwenyezi Mungu amerejesha majibu ala ma yaz'amuhu aljahalatu min alibadi, majibu ambayo kutokana na yale ambayo wanafikiria watu wajinga katika viumbe Mwenyezi Mungu. Min adami ba'thil ajsami, ya kwamba kuto kufufuliwa viumbe miili ya binadamu haiwezekani kabisa ikafufuliwa ikarejesha upya kwa umbile jingine kama alivyokuwa wanadunda katika ulimwengu huu, washachakaa, halafu Mwenyezi Mungu arejeshe tena. Hilo jambo kwa hakika haliwi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaiapia siku hiyo yaumul qiyama. Wala uqsimu, na pia naapa, Mwenyezi Mungu anasema naapa binafsi lawama, kutokana na nafsi ambayo ina tabia ya kujilaumu, hasa pale ambapo inaingia katika makosa. Ibn Abbas wa Sa'id ibn Jubair wanasema yaumul qiyamati fama'rufun, ama kuhusu siku ya kiyama ili jambo kwa hakika lajulikana. Labda mtu ajitie pambani, ajitie mnazo, ndo atakuwa hana uhakika wa siku hiyo. Lakini kwa yoyote anayepitia Qur'ani al-Karim na kupitia mafunzo ya Mtume anajua kwamba yaumul qiyama ni jambo ambalo maarufu sana. Wa amma an-nafsu lawama, ama kuhusu hii nafsi ambayo inajilaumu hasa pale ambapo inaingia kwenye makosa. Qala Qurra ibn Khalid, Qurra ibn Khalid ametoa maneno anil Hasan al-Basri, maneno ameyachukua kwa sahaba, kwa tabi'i Hasan al-Basri. Fi hadhihi al-aya, katika aya hii, wala uqsimu bin-nafsi al-lawama, yeye kasema innal mu'mina, hakika ya muumini kawaida yake, wallahi na naapa kwa Mwenyezi Mungu. Hasan al-Basri anasema hivyo, hakika kawaida ya muumini yoyote awaye, wallahi na naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma narahu illa yalumu nafsahu, hatumuoni mu'min isipokuwa kila wakati ye mu'min kawaida yake anaitupia lawama nafsi yake. Haipi deko, haipi sifa, haipi maringo, haifagilii. Kila wakati mu'min kawaida yake anaitupia lawama nafsi yake, na anapoingia katika makosa hampelekei Mwenyezi Mungu, aipelekea nafsi yake. Yasingali kukuta haya isipokuwa pako pahala umemkosea Mola wako, ndo maana akakupeleka katika hilaki hii. Basi kawaida ya mu'min, Hasan al-Basri anasema kawaida ya mu'min tunamuona kila siku yeye anailaumu nafsi yake. Anasemaje? Nafsi hiyo inasema ma aradta bikalimati, haya mazungumzo yangu nilozungumza, we nafsi ndio umekusudia nini? Anajilaumu hivyo mtu. Ma aradtu biaklati, na hata chakula changu umekusudia nini? Pale ambapo ninawalisha ahli zangu nyumbani, watoto wangu, kile kulisha kwake tu ninakusudia nini hasa? Ninakusudia kheri au ninakusudia kwamba mke wangu anipende zaidi? Basi kila wakati nafsi hiyo inakuwa inajilaumu. Tayib, wala uqsimu, na pia naapa, binnafsi, kutokana na nafsi, allawama, nafsi ambayo inajilaumu, nafsi ya mu'min. Wa amma alfajiru, ama mtu muovu, yeye kawaida yake yamdhi qadaman, anapitisha muda wake, anatembea katika ulimwengu huu, ma yuatibu nafsahu, haiwezi kabisa akaipelekea nafsi yake lawama, haipelekei. Kila wakati yeye anajiona kwamba yuko sawa. Nafsi ya mtu muovu kawaida inakuwa haijipekui, haijipelekei lawama, kila wakati inajihisi nafsi hiyo iko sawa. Tayib. Waqala Ibn Jarir na waqala Ibn Jubair, na Ibn Jubair akasema talumu nafsi ya mu'min, na inakuwa inajilaumu ala alkhairi, kwa nini imewacha mambo ya kheri, washarri, na kwa nini nafsi ya mu'min hiyo ikaingia katika makosa. Nafsi ya mu'min inajilaumu hivyo, lakini nafsi ya mtu muovu kabisa, yeye mambo anaona kawaida tu. Basi wala uqsimu, na naapa vile vile, binafsi lawama, kwa nafsi ambayo inajilaumu kila wakati. Ayahsabu linsanu, hivi anadhani mwanadamu, allan najmaa idhamahu, kwamba sisi hatuwezi tukaikusanya mifupa yake wakati ishatawanyika, kila mfupa uko katika upande wake, mengine tayari ishaoza kabisa, ishakuwa mchanga. Anafikiri hivyo kwamba sisi hatuweza kuirejesha mifupa hiyo, na kila mfupa tukaurejesha katika sehemu yake uliokuwa. Anadhani mwanadamu hivyo. Bala qadirina, lakini sisi hapana, tuna uwezo huo, ala an nusawiya bananahu, juu ya kuviweka sawasawa hata vidole vyake vya mikono na vidole vyake vya mguu. Tuna uwezo huo wa kuviweka sawa, kila kidole tukakirejesha pahala pake, na tunaweza sisi tukamfanya vidole vyake vikawa kama makwato ya ngamia au makwato ya farasi, asiwe na uwezo wa kukamata vitu, akawa na balance, akawa na control katika vidole hivyo. Tuna uwezo wa kumfanya hivyo mwanadamu atakapokuwa na jeuri, basi sisi tuna uwezo wa kumfanya makwato yake ile vile vidole vyake kuwa sawa sawa na makwato ya ng'ombe, makwato ya mbuzi, makwato ya ngamia. Uwezo huo Mwenyezi Mungu anao. Na tuna uwezo wa kumfanya mwanadamu akawa na vichwa viwili, na tuna uwezo wa kumfanya mwanadamu akawa na nyuso mbili, uso mmoja uko katika sehemu yake ya kawaida na uso wa pili uko katika maeneo ya tumbo. Allahu yafalu ma yashau wa yakhtar, Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka mwenyewe na anachagua afanye vipi. Tayib. Na ndio maana utaona kuna wengine Mwenyezi Mungu anawaumba hawana mikono kabisa, mitupu hawana kabisa, sio kwamba mikato hawana kabisa, kwa maana hawana. Wengine anawaumba wana mkono mmoja, wengine mguu mmoja, wengine viwete, hakadha. Basi bala qadirina, asijakadhani mwanadamu hivyo alivyoumbwa kwamba labda pengine Mwenyezi Mungu amekosea akaona sasa atafute madawa kwa ajili ya rangi maalum apate kupendeza zaidi. Si upande wa wanaume wala si upande wa wanawake. Kuna baadhi ya wanaume wanatafuta madawa maksudi kwa ajili ya kuimarisha miili yao iwe mekundu wapate kupendwa zaidi. Na kuna baadhi ya wanawake wanayo tabia kutafuta madawa maalum wakang'arisha miili yao, ikiwa ni meusi anaibadilisha mtu mwili wake, anataka mwili wake uwe mekundu. Hakadha anamkosoa Mwenyezi Mungu kwa vitendo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hajashindwa kabisa. Mwingine katika sehemu yake ya siri, ikiwa ni mwanamme anatoa kabisa, anataka abandikwe sehemu ya siri ya mwanamke. Amemuona mwanamke amefaidi sana, na mwanamke na yeye anabadilisha sehemu yake ya siri, anachukua mwanamme. Amemuona mwanamme anafaidi sana kwa hakika. Kwa hivyo asijakafikiri mtu kwamba Mwenyezi Mungu hana uwezo wa kufanya hayo wanaoyataka, na ndio maana kuna wengine wanafeli katika mambo haya. Bala qadirina, bali sisi ni wawezaji, Ala an nusawiya, juu ya kuweka sawasawa, bananahu, vile vidole vyake vya miguu na vya mikono tukaviweka sawasawa, tukamfanya makwato ya ngamia kabisa, miguu ya ngamia. Si kuna wengine wanatambaa bana, kuna wengine ile miendo yao hawaendi sawasawa kisimama hivi au kiwima, bali wanaenda kama anavyokwenda ng'ombe. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokadiria. Na kuna wengine wanakwenda kama anavyoenda bata vile, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyofanya hivyo. Bala qadirina, bali sisi, haya maneno kwa hakika tunaambia nyinyi wanadamu ili mjue uwezo wetu una uko kiasi gani, uwezo wetu ni mkubwa namna gani. Bala qadirina, bali sisi tuna uwezo ala an nusawiya bananahu, kuviweka sawasawa vidole vyake. Kila kidole kilipoanguka basi Mwenyezi Mungu anakirejesha pahala pake, unajikuta uko sawa kabisa. Tayib, bal yuridu linsanu, lakini mwanadamu anapenda penda kabisa, liyafjura amamahu, aharibu tu kwa maksudi yale yaliyoko mbele yake, ai liyaduma ala fujurihi muddata umrihi, adumu, anapenda sana mwanadamu kudumu katika umri wake wote kwenye uovu. Hili mwanadamu kwa hakika anapenda sana. Ndo maana kuna baadhi ya nufusu amaratun bisui, zinaamrisha uovu, labda ile ambayo illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo Mwenyezi Mungu ameihurumia kwamba hii haina kawaida ya kuamrisha uovu, lakini nafsi nyingi tabia zake ni hizo. Tayib, bal yuridu linsanu, bali anataka mwanadamu liyafjura amamahu, aharibu kwa maksudi yaliyoko mbele yake. Maana yake ni kwamba adumu katika uovu. Mwanadamu anataka adumu katika uovu kwa muda mrefu, umri wake wote yuko tayari aupoteze. Katika binadamu wengi wako tayari kuupoteza katika mambo ya makosa. Tayib, yasalu, na kawaida ya mtu huyu utaona anauliza ayyana yaumul qiyamati, haya kama tumeambiwa kwamba kuna siku ya kiyama, iko lini siku hiyo? Fa idha bariqa albasar, Mwenyezi Mungu anamjibu sasa kwa yoyote awaye anayeuliza kwa vitendo vyake kwamba hiyo siku ya kiyama iko lini. Fa idha bariqa albasar, macho yatakapokodoka yakaa makali mno kabisa, yanaona kila kitu. Mwenyezi Mungu ashaondoa pazia. Wa khasafa alqamaru, na mwezi ukaondolewa mwangaza wake ukaondoka kabisa. Wajumia ash-shamsu walqamaru, na jua na mwezi yakakusanywa pamoja vikafutiliwa mbali kabisa. Hapo sasa ndo utajua suala lako hili, jawabu kwamba ipo au haipo, kwamba siku imetokea au haikutokea, utajua hapo. Lakini kwa sasa hutoweza kujua. Kwa sasa utakuwa na jeuri, kwa sasa utakuwa na ubavu, kwa sasa utakuwa na nguvu. Lakini idha bariqa albasaru, macho atakapokodoka au malakul mauti akaanza kukamata roho yako, sasa mambo yashakuwa mengine, watu wanaitana, macho yashakuwa hayaoni, yamekodoka makuwa makali. Wa khasafa alqamar, na mwezi utakapoondolewa mwangaza wake. Wajumia ash-shamsu, na likakusanya jua na walqamaru na mwezi. Yaqulu linsanu, hapo ndipo atakaposema mwanadamu yauma idhin, kutokana na siku hiyo. Akishaona kwamba mwezi haupo, jua halipo, akishaona hayo atasema mwanadamu aina almafarru, wapi pahala pa kukimbilia kutokana na hali hii ambayo imetokea duniani. Kalla, aambiwe na Mola wake, la wazara, hakuna sehemu ya kukimbia, hakuna pahala ambapo labda pengine utapenya.
Utasafiri uende ukajifiche, uende Ulaya, uende Uingereza, ukatafute jumba moja la chini kwa chini ujifiche. La wazar, hakuna pahala pa kukimbilia. Ila rabbika, isipokuwa kwa Mola wako aliye mlezi wako. Yauma idhin, kuhusu siku hiyo, almustaqarru, ndiyo sehemu ambayo ya kutulia, ndio kwenye stendi ya kutulia binadamu wote kabisa. Kama kuna usafiri, msafara wote kwa hakika undakutana katika maeneo maalum. Wataalamu wamesema katika maeneo ya Syria binadamu watakusanya kusanya na kimbilizwa kule. Yunabba'ul insanu yawma idhin atajuilishwa mwanadamu siku hiyo, bima, kuhusu yale ambayo qaddama, ameyatanguliza mwenyewe, wa akhara, na yale aliyoyachelewesha katika mabaki ya mambo mema aliyoyawacha katika ulimwengu huu yakawa anaendelezwa. Atakuja kupashwa habari kwamba wewe kuna jambo jema ulipoondoka duniani uniliwacha, wenzako wakaliendeleza. Na kama ni ovu, uliwacha jambo ovu baya, ulikuwa ni mwana muziki ukatoa nyimbo ikaendelezwa, haya ndiyo malipo yako. Ulianzisha jambo ovu, wenzako wakaliendeleza. Ulianzisha chama cha dufu kike kiume, wenzako wakaendeleza, na haya ndiyo malipo yako unaoyaona leo. Yunabbau linsanu, atajuilishwa mwanadamu yaumaidhin, siku hiyo, bima qaddama, kwa yale ambayo ameyatanguliza, wa akhara, na yale aliyoyawacha kuyachelewesha, katangulia yeye mwanzo, wenzake wakawa wanaendeleza. Basi kwa hakika mtu huyo atajulishwa, haya ndi malipo ambayo ulipoondoka tu faida zake wenzako walioendeleza mwenendo wako ndo haya. Sasa tutahadhar kabisa mtu kuingia au kuanzisha katika mambo ambayo mabaya, na jitahidi mtu kuanzisha jambo jema ili sasa baadaye watu waendeleze. Kinunue kitabu mpe mwenzako asomee. Kama wewe macho hayaoni, watasoma wenzako, lakini fanya hivyo ili iwe ni sadaka yako ya baadaye. Tayib, yunabbau linsanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar. Aya hii ni aya ambayo kwa hakika inatisha sana, kwa kuhabarishwa mwanadamu matendo yake ambayo ameyatanguliza, kadimaha wa hadithaha, ya zamani na atakaokuja baadaye, awalaha wa akhiraha, ya mwanzo na ya mwisho kabisa, saghiraha wa kabiraha, madogo makubwa atajuilishwa. Wawajadu ma amilu hadiran, na watayakuta yale ambayo wameyafanya binadamu yamewekwa tayari. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mwenyezi Mungu Mola wako hamuonei kabisa kumchukulia chake yoyote. Labda kuna watu fulani alikuwa anapendelea, kwa hivyo achukue thawabu za watu awape wale, halafu madhambi yao awape wa huku kwa kuwa hapendi. Hakuna kabisa mambo hayo kwa Mwenyezi Mungu kabisa. Wama ya wala yadhlimu rabbuka ahada. Tayib. Bali linsanu, lakini mwanadamu, ala nafsihi basira, juu ya nafsi yake mwenyewe binadamu anajijua yukoje mbele ya Mwenyezi Mungu, katika kuamini kwake na katika kuijali kwake Qur'an al-Karim. Mwenyewe binadamu anajijua pasina kupekuliwa. Huwa shahidun ala nafsihi, yeye mwenyewe kabisa binadamu ni shahidi juu ya nafsi yake, bima faalahu, kwa yale ambayo ameyafanya, iwe ni usiku au mchana. Walau i'tadhara wa ankara, hata kama atatoa sababu na atatoa nyudhuru na atapinga jambo hilo, lakini mwenyewe ana uhakika kwamba mimi nimefanya jambo fulani wakati fulani. Basi siku ya Kiyama Aambiwe iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma mwenyewe kabisa, inatosha kabisa leo kujihesabia. Kwa nini? Kwa sababu yenye mwenyewe anajijua, eti anajijua kabisa wakati alipofanya makosa pasina kuambiwa, walau alqa maadhira, hata kama yeye mwenyewe atajiwekea sababu, atajiwekea nyudhuru kwamba mimi nilikuwa maskini, mimi nilikuwa mnyonge, mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa sina muda. Walau alqa maadhira, hata kama atajiwekea sababu, hikma atakayoifanya Mwenyezi Mungu mtukufu hatomhesabia yeye, atamwambia jihesabie mwenyewe. Chukua daftari lako hili usome, halafu utie tiki kila pahala penye jema na utie makosa, alama ya makosa ambao ni rongi, alama nyekundu kila pahala ambapo umefanya kosa mwenyewe. Waqalu lijuludihim, na hapo ndipo watakaposema kuzambia ngozi zao. Ukisema uongo, ngozi zitazungumza kabisa kutokana na yale ambayo umeyafanya, si vidole, si mguu, si mkono, mdomo kabisa utafungiliwa mbali. Waqalu lijuludihim, viungo vitakapotoa ushahidi, hapa umekosea, umesema uongo, hapa umefanya sivyo. Ukionekana utata mkubwa, Mwenyezi Mungu atafungilia mbali mdomo. Waqalu lijuludihim, hapo zitazungumza ngozi, mguu utasema nilienda pahala fulani na pahala fulani. Mkono utasema nilimkamata binti wa watu pahala fulani. Mkono utazungumza huu kabisa. Yaumaidhin tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Siku hii tunaizungumza, vitashuhudia kwa binadamu alsinatuhum, ndimi zao, wa aydiyahum, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'malun, kutokana na yale ambayo wameyatenda. Yauma idhin, siku hiyo, yuwaffihimullahu dinahumul haqqa, Mwenyezi Mungu atalipa viumbe malipo yao ya haki kwa kila mmoja kwa kile ambacho anastahiki kulipa mwenyewe, kwa sababu atajihesabu mwenyewe. Hatahesabiwa na Mwenyezi Mungu, binadamu mwenyewe atajihesabu baada ya kupewa daftari lake. Wayalamuna anna Allaha huwa alhaqul mubin, na hapo ndo viumbe watahakikisha sasa, lo, kumbe Mwenyezi Mungu ni wa haki kabisa, ni wa kweli, hadanganyiki kwa jambo lolote kabisa. Unakamatishwa kitabu chako, unaambiwa jihesabu mwenyewe, na hakuna pengine labda kuna kalamu maalum ya kuweza kufoji pale pahala, la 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 la, huwezi kabisa. Basi watasema kuzambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini mnatukalia ushahidi juu yetu sisi? Qalu, viungo vitajibu viseme, antakana Allahu, hapa kwa hakika hatuzungumzi kwa khiari yetu, tunazungumza kwa sababu Mwenyezi Mungu ashasema tuzungumze, na hatuna ujanja kabisa. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kulitamkisha jiwe na litasema jiwe, ana uwezo wa kuitamkisha ardhi. Yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo itazungumza habari zake kwamba pahala hapa walikuja watu fulani wakamuua fulani, pahala hapa kuna vijana watano fulani na fulani waliingia usiku wakamuua mtu, halafu wakamweka katika pori. Tuhadithu akhbaraha, ardhi itakuja kusimulia habari zake. Kipi utakachojificha amama Allahi? Kwa kitu gani? Kwa njia gani? Wakati huku una usalama amekufuata kila unapokwenda, usalama wako na wewe kila pahala unapokwenda, tena kuliko usalama wowote wale. Mmoja yuko kulia, mmoja yuko kushoto, mbali ya wale ambao wanakulinda kutokana na hatari ambazo hazikuandikiwa zikufike. Basi ukitaka kuingia kwenye hatari, haraka upesi malaika wanakuzindua, ho, kuna jambo fulani, rudi kwanza, usiende mbele, kuna hatari. Mbali ya hao kuna usalama maalum ambao umekabidhiwa. Wa inna alaikum lahafidhin, jueni kwamba nyinyi mnao usalama, wanahifadhi matendo yenu, vile mnavyosema, mnavyofanya, mnavyokaa, yani wanajua mambo hayo.
Basi sisi sio khiari zetu, antakana Allahu, ametutamkisha Mwenyezi Mungu, alladhi antaka kulla shay'in, ambaye amekitamkisha kila kitu. Wa huwa khalaqakum awwala marratin, na yeye Mwenyezi Mungu ndo alokuumbeni mara ya mwanzo. Wa ilaihi turjaun, na nyinyi kwake yeye Mwenyezi Mungu mtarejea. Kama mmeona mmefufuliwa mara ya pili, mmeumbwa kwa mazingira mengine ya pili, huwa alladhi khalaqakum awwala marra, tangu zamani Mwenyezi Mungu amekuumbeni mara ya mwanzo mlipokuwa duniani, na sasa hivi aliyekuwa na uwezo huo ndo mwenye kutusemesha sisi, hatuna khiari yetu, mnatuonea bure. Tuna uwezo gani sisi mikono? Tuna uwezo gani sisi miguu? Tuna uwezo gani sisi ngozi? Kila kiungo kitakukalia ushahidi amama Allahi. Wama kuntum tastatiruna, na nyinyi wakati mlipokuwa mnafanya makosa, wakati mlipokuwa mnachukua mabinti za watu, wakati mlipokuwa mnazini na wake wa watu, wakati mlipokuwa mnaenda kuwafanyia ushirikina baadhi ya watu wafukuza kazini, ma kuntum tastatiruna, mlikuwa nyinyi hamjifichi na sisi.